Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu, nianze kuambia asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa leo ni siku nyingine, bado tuna mwendelezo wa vipindi vyetu vya maradhi yanayotukabili na dalili zake, sababu zake na kipi ambacho tunatakiwa tukifanye ili kukabiliana na maradhi haya. Studioni bado ni na mwendelezo wa vipindi na Dr. Seif Ahmed Nassor, mkazi wa visiwa vya marashi ya karafuu kule Zanzibar. Na leo mezani kwangu hapa tatizo la pressure, tatizo kubwa sana ambalo linatukabili sisi. Pressure ni chanzo kikubwa cha kifo. Si kwamba watu wasife, hapana, lakini unaweza ukajizuia ama ukatafuta namna ya kukabiliana na hii pressure. Studioni na Dr. Seif Ahmed Nassor, mkazi wa visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar, ni mtaalamu wa tiba, lakini tiba huwezi kutibiwa kama huna maradhi. Mwenye maradhi ndo anakuwa anatibiwa. Leo tunazungumzia pressure ambapo ni tatizo kubwa na ni chanzo kikubwa cha vifo kwa wanadamu wengi. Dr. Seif, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Pressure,
Naam,
ugonjwa ambao unachukua asilimia kubwa sana ya kutuua.
mbaya na ni ugonjwa hatari sana kwa wanadamu wengi wa leo.
Chanzo chake ni nini? Tuanze hapo.
Chanzo kwanza cha ugonjwa wa presha, ndugu mtangazaji, unatokana na msukumo wa damu kuwa juu sana. Yaani tunazungumzia kwamba kuna presha ya damu, yaani moyo unapoweza kusukuma damu kwa nguvu nyingi, na ile presha ya damu inapokuwa juu inakuwa ndio sababu ya mtu kupata maradhi ya presha. Kwa hiyo presha ya damu inakuwa iko juu, inakuwa ni chanzo kikubwa namna hiyo.
Lakini kabla hatujazama sana, tunaona hata watoto wadogo nao wanakuwa na pressure. Ni nini?
Watoto wadogo hususan kama miaka mingapi labda?
Miaka 3 kupanda juu
Miaka 3 kupanda juu, labda inatokana tu pengine na matatizo katika moyo. Moyo unapokuwa mkubwa ni chanzo cha maradhi ya presha, inaweza ikawa ni sababu kama hizo.
Inaingiliana kwa pressure ni ugonjwa wa kurithi.
Yani hiyo ni pointi nzuri sana. Moja ya sababu kubwa za maradhi ya presha ni kurisi, kwa sababu damu za ndugu zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo kuna baadhi ya ndugu wengine presha yao ya damu inakuwa ipo juu always na wanapata maradhi ya presha ya daima. Kwa hiyo napo mtu anapozaliwa katika ukoo ule inakuwa ni moja sababu, na ziko nyingi tutazielezea inshallah.
Tuingie moja kwa moja sasa kwenye kuizungumzia hii pressure, doctor.
Okay, asante sana. Watazamaji, maradhi ya presha ni maradhi mabaya sana na ni maradhi ambayo yanayotesa wanadamu, yanayosumbua wanadamu. Na kiukweli mara nyingi mtu anapata maradhi ya presha pale presha ya damu inapokuwa iko juu. Presha ya damu inapokuwa ipo juu ni chanzo kikubwa cha maradhi ama matatizo ya presha. Na hii presha mtu anakuwa haipati hivi hivi, kuna baadhi ya sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza ya maradhi ya presha ni sababu za kigenetic, masuala ya kurithi, yani baina ya baba, watoto, bibi, shangazi. Kwa hiyo hii inakuwa ni moja ya sababu. Na sababu ya pili ya maradhi pressure ni unywaji wa pombe. Unywaji wa pombe pia ni sababu ya maradhi ya pressure, na pombe pia Mwenyezi Mungu katukataza, ni katika amali za sheitani. Kwa hiyo tujiepusheni nayo masuala ya kunywa pombe. Na sababu ya tatu ya maradhi ya pressure ni uvutaji wa sigara, pia ni moja ya sababu. Sababu ya nne ya maradhi ya pressure ni baadhi ya watu wale mabonge. Kuna baadhi ya watu mabonge, yani wanene, wana vitambi vikubwa. Kwa hiyo hii ni moja ya sababu ya maradhi ya pressure. Kwa hiyo mtu jitahidi kidogo, ufanye mazoezi, mwili wako uwe simple, uwe wa saizi. Na kuna baadhi ya watu wanaweza wakapata maradhi ya pressure kutokana na kukosa usingizi wa kutosha. Leo hii kuna watu wanalala saa 8 za usiku, leo hii kuna watu wanalala saa 11, lakini binadamu kiukweli anatakiwa alale kwa masaa 8. Masaa 8 uyatumie kulala, ulale mapema, at least ulale kuanzia saa 4. Lakini kuna watu wanachelewa kulala, na kuna wale watu wana matatizo sugu ya kukosa usingizi. Yani mtu ana matatizo sugu ya kukosa usingizi. Ukiwa na matatizo sugu ya kukosa usingizi, unaweza ama umo kwenye hatari ya kupata maradhi ya pressure. Na ningependa kukwambia kwamba ukiwa una maradhi ya pressure utajigundua kutokana na dalili mbalimbali ambazo unaweza Ukakuta mfano unaweza ukahisi mabadiliko katika mwili wako, ukawa unaona kizunguzungu kingi, kizunguzungu kisichoisha. Ukienda kupima hospitali utaambiwa pressure ipo juu. Na unaweza ukajigundua una maradhi ya pressure. Tunazungumzia maradhi ya pressure ya kupanda, hatuzungumzii maradhi ya pressure ya kushuka, tunazungumzia maradhi ya pressure ya kupanda. Unaweza ukajihisi dalili ya mtu kwamba nakosa usingizi. Wakati mwingine unaweza ukawa unahisi kizunguzungu, au unaweza ukashangaa damu za pua zinakuwa zinatoka puani. Hizi ni baadhi ya dalili za pressure. Na baadhi ya dalili nyingine unaweza ukaona kwamba pumzi zinakuwa tabu kuzipata, yani unakuwa unazitafuta lakini kila ukizitafuta pumzi zinakuwa mbali. Kuna baadhi ya wajawazito kipindi cha ujauzito wao wanakufa kutokana na pressure kwa juu, kukosa ile hali ya kuvuta hewa. Na kuna wale baadhi ya wengine tu ambao hawana ujauzito, wapo katika hali ya kawaida, wanakuwa wanakutana na hali hiyo. Na maradhi ya pressure, ndugu yangu, yana madhara makubwa sana. Maradhi ya pressure yana madhara makubwa sana. Miongoni mwa maradhi ya pressure, yani mtu kupata madhara makubwa, kwanza kabisa ni moyo kutanuka kuwa mkubwa. Moyo unapokuwa mkubwa, kuna hatari ya moyo kufeli kufanya kazi. Na katika kiungo cha mwanadamu muhimu zaidi katika mwili wake ni moyo. Moyo ni kama injini katika gari. Injini inapokuwa haifanyi kazi, basi na gari haitofanya kazi. Na kuna madhara mengine ni kuharibu figo. Figo zote mbili zitafeli, yani kidney failure. Kidney, figo zitafeli kufanya kazi. Kidney ikifeli kufanya kazi ni chanzo cha wewe kupoteza maisha, ingawa kifo Mwenyezi Mungu tayari kashatumbia, lakini sababu itakuwa ni hayo maradhi ya pressure. Maradhi ya pressure yana madhara makubwa, tusiyachukulie kikawaida. Mtu anaweza akapoteza kuona, yani unaweza ukawa mpofu katika maisha yako. Na wakati mwingine ile mishipa ya damu inaweza ikawa inapitisha damu kwa nguvu, yani moyo unasukuma damu nje ya uwezo wake, damu inapita kwenye mishipa kwa nguvu, mishipa baadaye inakuwa inavimba, inapasuka. Hapo mtu utakuta anapata matatizo ya kupooza, yani maradhi ya stroke. Kwa hiyo watu wengi wenye maradhi ya pressure wanaweza wakalala usiku, pressure inapokuwa juu, wakiamka washapooza mikono, wengine wanakuwa wanapinda midomo, wengine wanakuwa wanapata matatizo mbalimbali. Kwa hiyo haya maradhi ya pressure, ndugu yangu, jitibu inapotakiwa. Na pressure ya mwanadamu kikawaida, kila mwanadamu lazima awe na pressure katika mwili wake. Yani tunazungumzia pressure ile ya damu, lazima awe nayo, lakini inatakiwa iwe katika hali ya kawaida. Pressure ya kawaida ni 120 chini ya 80 mpaka 140, lakini inapozidi mtu ana pressure ya kupanda, yani hypertension inafikia 180, 170, 150, 160, wengine wana pressure inafika 200. Hii inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo sisi kama sisi Al Jalila Clinic kupitia Dr. Seif Al-Baalawi kutoka Zanzibar, ambayo ipo Mwanakwerekwe Mwembedezo, na kwa hapa Dar es Salaam tuna wakala wetu katika sehemu za Kariakoo, na wale ambao wapo mikoani, wako nchi za nje, mawasiliano wapo. Kwa hiyo unapohitaji huduma zetu unaweza ukatupigia namba zetu, na hizi dawa unazoziona mbele yako zote hizi ni dawa maalumu kwa ajili ya maradhi ya pressure, na ni dawa za asili ambazo unaweza ukatupigia namba hizi, utatupata kwenye WhatsApp, utatupata kikawaida. Namba zetu ni 0659 625151. Namba nyingine ni 0778 888987. Na ningependa kuwasaidia watu wenye maradhi ya pressure. Ndugu mtangazaji, ningependa kuwasaidia kwa sababu mtu anaweza akawa ana haya maradhi lakini hajui afanye nini. Anaweza akatumia dawa lakini akashangaa maradhi haponi. Kwa hiyo ukishajigundua una pressure ya kupanda, fanya mazoezi, ruka kamba, kimbia. Kama una mwili wa unene, punguza, ukae katika hali ya kawaida. Acha ulaji wa vyakula vya mafuta, mafuta mabaya. Tumia mafuta yanayotokana na mimea kama alizeti. Mungu katujalia vitu vingi, kuna alizeti, kuna mafuta ya zaituni, kuna baadhi ya mafuta mengi sana.
Mafuta mawese.
Mawese ya ni kweli kabisa. Halafu chengine, hebu jitahidi upunguze ulaji wa chumvi. Chumvi usiache kutumia. Ukiacha kutumia, kuna madini ya chuma utakosa, utapata matatizo ya goita.
Thyroid, masuala ya goita. Kwa hiyo chumvi tumia, lakini chumvi yako iwe ya kusikilizia, yani iwe ya mbali sana yani. Halafu na chingine, kunywa maji kila wakati, kula mboga mboga za majani, mchemsho ambao umechemshwa kama ndani ya dakika 6, dakika 7, na usitie nazi wala usitie mafuta. Kwa hiyo uache kuwa na kawaida ya chumvi ya kunyunyizia ile. Na katika moja ya sababu wanayopata watu leo hii maradhi ya presha ya kupanda ni kutumia chumvi kupita kiwango. Yaani unakula chakula kina chumvi mpaka wewe mwenyewe kinakukera, ama kila wakati unanyunyizia nyunyizia chumvi kwenye vyakula. Hii ni hatari sana.
Dr.
Naam.
Seif, umesema kwamba unawasaidia watu wenye matatizo ya pressure.
Naam. Kabisa kabisa.
Hii pressure inaondoka kabisa au inapungua?
Pressure katika mwili wa binadamu haiwezi kuondoka kwa sababu kila mwanadamu ana pressure, yani pressure ile ya damu tunazungumzia, lakini haitakiwi iwe kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sisi tunakupa dawa, tunakupa ushauri, unarudi katika hali yako ya kawaida, katika kile kiwango chako cha pressure ambayo ipo kawaida. Sema tahadhari tu, unatakiwa uwe mtu sasa wa kubadilisha mitindo ya maisha, ujikite kwenye vyakula vya asili, tukianza matunda, mboga za majani, unywaji wa maji kwa wingi, kula nafaka ambazo hazijakobolewa kama ugali wa dona, uji wa mtama na baadhi ya vitu vingine vingi. Utakuwa katika hali nzuri sana.
Nikushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ni leo tulikuwa tuna Dr. Seif Ahmed Nasr Al-Balawi ambaye yeye ni mtaalam, ni tabibu, lakini pia ni mtu ambaye anajua maradhi haya na tiba zake. Nikushukuru kuungana nasi kupitia mtandao huu wa kijamii Masjid Mtoro TV kutokea hapa makao makuu. Mengi umeyasikia kutoka hapa. Tiba ipo ya maradhi yanayokusumbua. Mpigie kwa nambari za simu ambazo zinapita hapa chini, moja kwa moja wasiliana naye, umweleze tatizo lako, akwambie jinsi gani ya kuweza kukabiliana nalo ama kupata dawa kutoka kwake uweze kulitibu. Ahsantum bikhair, mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi tawfik.